Sasa kwanza nitoe fursa humu ndani, hata kama ni Mkristo una hoja kuhusiana na iko alichoongea mwalimu, una haki ya kumuhoji au kumuuliza. Alafu wakati huo nitaangalia maswali kwa upande wa pili wa mtandao katika Biblia na Dunia, ama wote wanaofuatia chaneli zetu mbalimbali na kule kwa Jeff Masawe. Nitachukua swali na litajibiwa hapo. Kwa hiyo kama hujauliza swali, chukua muda huu uulize swali, tutakujibu. Humu ndani mna swali?
Naona simulizi hapa.
Simulizi una swali?
Ameelewa.
Naona ameelewa. Ila jana alituambia alikuwa anataka kusilimu.
Tena.
Simulizi, eh? Sema kuna hoja ya kwamba alitamka hapa kwamba kuna maneno yanaweza kumfanya asilimu. Sasa hayo ndugu simulizi umeyasikiliza hayo mazito mazito hayo. Haya. Kevin una swali? Uliza, msiogope. Aya, njooni mje hapa muulize. Uliza swali.
Pia wa online wajiandae kuuliza maswali. Wawe Waislamu kwa Wakristo.
Auliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuwa nauliza katika ile Qur'ani sura ya 29, nilikuwa mstari wa 47.
29.
47.
47. Inasema Na namna hivi tumekuteremshia kitabu hiki cha Qur'an, basi wale tuliowapa kitabu kabla ya hiki kama Torati na Injili wanakiamini hiki kitabu kilichoteremshwa.
ndio. Swali na hii mimi ninasoma tafsiri ya Baruani.
Aha.
Labda nisome kwa sababu naona kama hapo wajawa. Hebu nisomee. Lakini
tafsiri ya Baruani inasema, na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'an, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
Sasa mimi nilikuwa nikiomba hapo nipate labda fafanuzi kutoka kwa mwalimu, labda kwa sababu nimekuwa nimekutana na Waislamu wakawa wengine wanakuwa na ubishi fulani hapo, na sijui ni kutokana na uchanga wangu wa kusoma inavyosema kwamba nasi namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'an. Sasa ndipo nikiwa nikiuliza, kwa sababu mwalimu alitangulia kusema Qur'ani haikuteremshwa kutoka kwa Mungu, bali iliandikwa, na kama iliteremshwa basi waliteremsha wale Haruta na nani. Sasa nilikuwa nikitaka kumuuliza mwalimu atusaidie hapa, anavyosema namna hivi tumekuteremshia kitabu, alikuwa ni Mungu na nani akiteremsha hicho kitabu?
Haya, asante.
Hapana, lingine litafuata baadaye.
Ambao watasoma nini? Namna hii tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia mabano wataiamini Qur'ani. Sawa sawa? Iweke, nafikiri hiyo iongelewe vizuri hapo. Mwalimu karibu.
Unajua kitu cha kwanza, mada ya jana inayohusiana na utume wa Muhammad na mada inayohusiana na Qur'ani kwenye imetoka, wale wale ambao walimpa Muhammad utume ndio wenye Qur'ani. Ndio unaona kabisa katika kitabu cha Qur'ani 25 mstari wa 5. Unajua kuna watu ambao walikuwa tayari wakati huo huko huko Arabuni. Hao watu hata ndio wanafaa kutusaidia kuelewa maneno ya Muhammad. Sisi hatukukuwepo. Lakini kuna wale ambao walikuwa, hiyo yote ikiendelea, Muhammad akitangazwa mtume, akipewa Qur'ani hii ikiandikwa, wao waliokuwa huko, ingawa wengi wanaitwa makafiri na hii Qur'ani, lakini wanasema kweli. Kwa mfano, ngoja nitakuonyesha. Soma tusikie.
Inasema, na wakasema, ni visa vya watu wa zamani alivyoandikisha Muhammad.
Na wakasema Kwa nini?
Kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma.
wala Unaona? Si ati ya kwamba kuna mahali imeshuka, ati imetolewa. Ni vitu ambavyo ameandikishiwa tu. Walioandika ni akina nani? Ngoja usikie. Nisaidie Al-Hakar Maktum 104.
Sasa alafu nitakupa dalili ya kwamba wale ambaye saa hii Qur'ani na waita makafiri, ati ya kwamba ni kwa sababu wanasema ukweli kuhusu uongo wa Muhammad. Ukisema ukweli kuhusu uongo wa Muhammad unaitwa kafiri, lakini unasema kweli. Zote ati makafiri wanasema na wanasema kweli. Ngoja usikie. Msomaji soma. Maji, nataka unisomee kutoka pale kuna hiyo rangi hivi. Maana ama anzia hapo tu tuende pole pole.
Inasema Khadija RA akaondoka na kwenda naye kwa Waraka bin Nafai.
Inasemaje? Aenda soma pole pole, sema pole pole bwana.
Inasema Khadija RA
Hadija radhiallahu anha.
akaondoka na kwenda naye kwa Waraka bin Nafai.
Ndio. Sasa huyu Hadija ameenda naye kwa Waraka bin Nafai.
Bin Nafai.
Sabo kuna Hadija na kuna Waraka. Hata namuka pale chini sasa kabisa. Hapo kuna rangi nyingine hiyo hiyo hapo.
Inasema huyu ndiye Namusi, mjumbe ambaye Mwenyezi Mungu SWT alimteremsha kwa Musa SAS.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninatamani niwe hai,
Hizo my AS hizo usisome. Wewe ukisoma jina wachana hiyo AS ama ATD hiyo. Wewe soma tu jina enda mbele.
ninatamani niwe hai wakati watakapo kutoa jamaa zako.
Sasa huyu mwenye anaongea hapa ni Waraka. Anamwambia Muhammad, sasa ninatamani watakapo kutoa jamaa zako.
Mjumbe wa Mwenyezi Mungu akauliza, hivi watakufukuza?
Ndio. Hivi watanifukuza?
Akajibiwa, ndiyo.
Akajibiwa, ndio.
Hajawahi tokea mtu mfano wa vile ulivyokuja wewe, na asifanyiwe uadui.
Safi. Twende.
Iwapo nitakuwa hai mpaka wakati huo,
Ikiwa nitakuwa hai mpaka wakati huo.
nitakunusuru.
Mwenye anasema hiyo maneno nani?
Waraka bin Nafai.
Waraka bin Nafai. Na kule juu tumemwacha mtu anaitwaje? Hadija.
Hadija.
Tumemwacha Hadija, sasa tunateremka na habari ya Waraka. Sasa teremka chini.
Baada ya siku hiyo, Waraka hakuishi siku nyingi,
Baada ya siku hiyo, huyu Waraka hakuishi siku nyingi.
akafariki dunia na wahai ukakatika.
Akafariki dunia na wahai ukakatika. Sasa swali, huyu amekufa ni mtu, ana uhusianoje na wahai? Kama ingekuwa wahai unatoka kwa Mungu, hata afe wahai ungekuja tu. Lakini tunaambiwa amekufa, wahai ikafanyaje?
Kakoma.
Ikasimama. Kwa hivyo hii wahai ilikuwa inatoka kwa nani? Kwa huyu mwenye amekufa.
Kwa Waraka
Nasema ni visa vya watu wa zamani, alikuwa anahadithiwa, anaandika.
anaandika
Lakini sasa tunaambiwa ati ya kwamba oh, imetoka kwa Mungu. Hawa watu ambao wanasema ukweli tunaambiwa hawa ni makafiri. Hebu nipe 35:11 Qur'an. 31:15 Qur'an, 35:11 Qur'an. Inasemaje?
35:11 inasema, na Mwenyezi Mungu,
Inasemaje? 31 35:11.
naam,
Hebu soma 11:35.
ndiyo kweli
Sasa sikia. Ndio kweli
wanasema makafiri wa Maka
wanasema makafiri wa Maka, kumbe Muhammadi nini?
kuwa mtume ametunga mwenyewe hii Qur'an.
Ni kweli wanasema, si ati kwamba wanadanganya. Wanasema ukweli, sababu tunaambiwa imeshuka kutoka kwa Mungu, kumbe walipanga hao tu ndio wenye wamepanga, alafu tunaambiwa hawa ndio wameteremsha. Sasa nikirudi katika jibu yako, ati sisi ndio tumeteremsha hii Qur'ani, alafu mtaiamini Biblia. Unawezaje kuamini Qur'ani na uamini na Biblia pamoja? Unaaminije? Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Alafu wakati huo huo uamini Qur'ani inasema ya kwamba Mungu anawezekanaje awe na mwana hali hana mke? Hakuna mtu ambaye anaweza kuamini Qur'ani na aamini Biblia.
Hiyo ni confusion.
Hizo ni vitu za uongo. Hiyo ni confusion. Hiyo ni vitu za uongo. Sawa sawa eh? Sasa nikiendelea hapo ya kuonyesha kwamba wale ambao wanasema kweli wanaitwa makafiri.
Makafiri
Hebu chukua Qur'ani tafsiri ya chapa ya 8. Tafsiri ya chapa ya 8 ukurasa wa 977. Na ndio unaona kuna maneno ambayo leo yako ndani ya Qur'ani kabisa ndani ya shetani. Ndio unaona kuna mtu alikuwa ameandika verse za shetani ndani ya Qur'ani. Ako hai leo. Lakini hawakuweza kujibu hoja zake. Yeye aliandika ya kwamba the Satan verses in Quran. Badala wa mjibu kwa hoja wanamtafuta kwa mtutu wa bunduki.
mabunduki
Na ninatotoa saa hii katika dalili ya kwamba Muhammad waliongea na shetani. Sasa wakuje watuambie Waislamu ni aya gani na gani ambayo iko kwa Qur'ani ni ya shetani na ni gani ambayo ni ya Mungu. Watatuambia.
hawezi.
Ndio unaona usiku ndio wanabadilisha ati oh, unajua huku ni mbali. Oh, unajua tumezuiwa sijui na watu gani. Unazuiwa kwani dini ni yako na mtu?
Mimi saa hii nikuwe saa hii eti mimi ni mjumbe wa Mungu, alafu mtu anizuie kwenda? Ati nimezuiwa. Ati tulikuwa na grupu sijui kiongozi, ati Mbogo ndio kiongozi wangu, siwezi enda kama hajanikubali. Sasa basi useme basi Mbogo ndiye Mungu wako. Wewe soma bana.
Inasema.
Nisomee hapa kwanza. Alafu inakuja inasema ya kwamba makafiri inadhibitisha. Ukishasoma hapa 977 unasoma hapa alafu unasoma hapa.
Haya, inasema hatari ya uchawi juu ya Mtume SAW.
Inasemaje? Hata adhari ya uchawi juu ya Mtume Muhammad. Yaani kuna Muhammad ameathirika na uchawi,
Swali la pili lijitokezalo kuhusu sura mbili hizi ni kwamba kwa mujibu wa hadithi uchawi ulifanywa dhidi ya Mtume SAW.
Ndio. Ni kwamba Sasa hilo ni jambo la kweli, ni jambo la kweli kabisa ya kwamba Muhammad alirogwa. Ukiona mtu anakataa ujua kwamba ni muongo. Hiyo ni kitu ambayo itakubalika na wasomi wote wa Kiislamu ya kwamba uchawi ulifanywa juu ya Muhammad na akaathirika naye. Lakini soma hapo chini sasa pale nimekuonyesha. Nasemaje?
Lakini hadithi hizi zinathibitisha madai ya makafiri
Hadithi hizi zinathibitisha madai ya makafiri.
kwa kuwa kweli.
Soma vizuri wewe.
Inasema kuwa kwa kweli
Ndio. Kuwa kweli Muhammad aliathirika
aliathirika na kuongozwa na uchawi.
Waliosema wa kwanza wanaitwaje? Makafiri.
Makafiri.
Lakini hadithi za Kiislamu zinathibitisha vile makafiri wanasema ni kweli.
Ni kweli.
Si unaona? Na wa makafiri wanasema kwamba Muhammad akaitunga hii Qur'ani, si ati kwamba wanadanganya, wanasema kweli.
Qur'an.
Ukisema kweli kuhusu Muhammad wakati wake, unatundikwa jibu, unatundikwa jina, wewe ni Lakini umesema Ukisema kweli unakuwa kafiri.
kafiri. ukweli. Hata leo tunaitwa kafiri.
Hata saa hii ukisema kweli kwa Waislamu utaitwa kafiri tu bado. Nafikiri nimejibu swali.
Aya, muuliza swali, jibu umepata? Au bado una nyongeza? Karibu. Nafasi ni yenu. Sawa sawa eh? Na ningeomba, mbona sioni kama hata mnashika daftari hapo na kalamu naandika. Hivi maneno mnaweza kuwa mmeyakariri kweli? Na naona hapo kuna baadhi watenda kazi. Hizi elimu huwezi pata. Kifupi, andika kitabu ni gani, ukurasa gani, na baadaye hichi kitabu kitafute usome. Tulijifunza mara ya kwanza katika utangulizi hapa, nilisema tunapigania nini?
Imani.
Imani kwa Injili. Kwa hiyo tunapotetea imani tunakutana na maswali mazito mazito sana. Na upande huo huko wanapenda sana kusema Biblia si kitabu cha nani?
Cha Mungu.
Cha Mungu. Sasa ni kama vile kurusha mawe kwenye nyumba yenye ukuta, alafu unaishi katika nyumba ya nini?
Ya
kioo. Kwa hiyo mchukue hizi verse, zitawasaidia kwa wakati fulani. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninamshukuru mwalimu kwa sababu amejitahidi kwamba kunielewesha ama kuelekeza jinsi ambavyo Qur'ani iliweza kuandikwa. Lakini vile vile nimekuwa na maswali mengi kwa sababu bado kuna verses ambazo nazisoma humo katika Qur'ani zinaniweka njia panda na zinanipa maswali. Kwa mfano nisomee Qur'ani 2:97.
2:97 inasema
Surati al-Baqara, ndio.
Sema amemfanyia ushindi Jibril,
Anamfanyia ushindi Jibrili
kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad.
Anayemfanyia ushindi Nabii Jibrili, huyo ndiye aliyemletea mtume nabii, aliyemletea utume Nabii Muhammad. Sasa hiyo amesoma Qur'ani tafsiri Ya Farisi.
ya Farisi.
Naomba sasa kutokana na hiyo ushinde, soma na baruani vile vile.
Uko na baruani hapa? Haya.
Rudi tu nyuma, sio hapo. Nataka hapa mwalimu atatusaidia labda kwa lugha. Kuna wengine sisi kama mimi ni mgumu wa kuelewa mapema. Ushinde ni kwamba atatuambia ni kushindana ama inatokana na nini, lakini akisoma hiyo pia
Kamata inasema sema aliyekuwa ni adui wa Jibril.
Sema Sasa Sehemu ambayo nataka mwalimu atusaidie pia ni hapo, kwa sababu kuna changamoto tunakutana nazo na Qur'ani tunaruhusiwa kuisoma. Aliyekuwa ni adui wa Jibrili,
Basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani moyoni mwako.
huyo ndio aliyeteremsha Qur'ani moyoni mwako. Nafikiri hapo tu inatosha. Sasa kitu ambacho nilichokuwa nikiomba mwalimu atusaidie, nilisikiliza kwa umakini kwamba habari za malaika wawili. Sasa hapa huyu naye tusaidie hapo mwalimu kujua ni nani huyu ambaye ni adui wa Jibrili. Na ukisoma ukurasa wa 98 anasema aliyekuwa inasema aliyekuwa adui wa Mwenyezi Mungu na malaika wake na mitume wake na Jibrili na Mikaeli. Sasa mwalimu tusaidie hapo tupate kuelewa, kwa sababu ninaona kuna walioshusha, kuna walioandika, ni Qur'ani hii hii. Hebu tusaidie na hapo, karibu.
Unajua kitu cha kwanza ndugu zangu, wakati mwingine tunashindwa kutamka tu ya kwamba Qur'ani imetokana na shetani. Ni vile tu tunapima maneno kwa mdomo ili wasikasirike sana. Lakini huyu Farisi amesema anayemfanyia ushinde Jibril. Hiyo maneno kwenye Qur'ani tafsiri ya Kiarabu hakuna. Tafsiri ya Kiarabu ambaye ni sahihi ni hiyo ambaye iko katika tafsiri ya Barwani. Hiyo ndio sahihi. Aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ndivyo inavyosema hiyo aya. Sasa ingawa hii aya iko hivyo, hakuna kupiga kachobari wala roiko, iko hivyo tu ya kwamba aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo. Unaona? Sasa isipokuwa tu ni karata karata nyingine ya wajaja wajaja, lakini mtu ambaye ana akili zake iko vizuri tu inaeleweka kwa Kiarabu na kwa Kiswahili. Lakini kija katika tafsiri ya Farisi anaharibu kwa sababu anaondoa watu katika
Ukweli.
ukweli wake. Kwa hivyo yule ambaye ni adui ndiye mwenye Qur'ani, adui. Na sasa nataka nikupe ushahidi wa vitabu vyao na nidhibitishe kabisa kabisa shetani hawezi kuepuka hapo. Hata wajaribu kumtoa hawawezi kumtoa hapo. Nitamweka hapo na nimsindilie wamtoe tuone. Na sitaongeza kitu kachubali wala laiko, sikilizeni. Kwanza nisaidie katika Qur'ani 2:36. Kwanza tuanze hapo. Maana nimesema aliyekuwa ni adui wa malaika ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Iwe ni kwa idhini ya nani, bora ni yeye ameteremsha. Haya, soma tusikie.
Inasema Qur'ani 2:36, lakini shetani yule ibilisi adui yao.
Ndio. Nani? Ehe. Sasa tumepata hoja ya kwamba shetani ibilisi ni adui. Na Qur'ani inasema aliyekuwa ni adui wa malaika Gabrieli, basi huyo ndiye ameteremsha Qur'ani. Na Qur'ani yenyewe inasema shetani ndiye adui. Sasa nichukue Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 1422, tafsiri ya Barwani ya Mayunga. Ile tafsiri ya Mayunga ndio ile huko. Ukurasa wa 1422.
Ukurasa
Haya, sasa nisomee pale juu pale.
hapa. Inasema shetani akamnong'oneza matamko fulani.
Ehe. Sikia, hakuna kitu naongeza, hiyo ni Qur'ani. Waende wakasitupe baharini ama wachome. Lakini nasema shetani akafanyaje?
Akamnong'oneza maneno fulani.
Akamnogonezea. Inasema akamnogoneza ama akamnogonezea?
Akamnong'oneza matamko fulani.
Akamnogoneza. Ehe.
Akayasema akifikiri ni sehemu ya wahai.
Ehe. Sasa hiyo inaitwa madai ya Waislamu wa dhehebu la Kisuni. Lakini Qur'ani ambayo tunaisoma hapa ni ya dhehebu la Kishia. Kwa hivyo wanawanukuu wa Suni wanavyosema ya kwamba Muhammadi aliyatamka maneno fulani ambaye alitoka kwa shetani akadhani ya kwamba ni sehemu ya wahai.
Wahai.
Na hapo ndipo yule mtu akaandika kitabu ambacho kinasema Satanic Verses in the Quran.
Tuko pamoja?
Naam.
Sasa ukitaka sasa nataka niyo nikakwambia na nasidilia. Hiki kitabu nimekinunua juzi. Nipe hiyo kitabu kinaitwa hichi. Leta hiki kitabu nikionyesha watu. Hiki kitabu nimekinunua vile nimefika Dar es Salaam hiki. Ulumul Quran hiki. Sasa hiki kinaongelea Qur'an iliandikwaje, ilikujaje hiki kitabu. Sasa nisomee ukurasa wa 12. Sasa tuone Qur'ani wahai ambayo tunaambiwa ulikuja kwa Muhammad ulikuwa unakuja kwa jinsi gani. Uone ya kwamba hawawezi kumuondoa shetani kwenye Qur'ani abadan. Tajaribu kupita hii, tunapita hii, tunawakamata. Akizunguka hapa, tunakujia hapa, tunamkamata. Hakuna mahali ataenda. Na unaona kama Kisidei angefika leo hapa kwa hii mkutano, Kisidei leo ndio tungemubatiza leo. Lakini sasa amechomoka tu kwa sababu ya kujificha. Nimezuiwa na Bogo. Kwa hivyo Bogo ndio ala ama ndiye mtume. Soma tusikie.
Inasema, njia ya kwanza
Inasemaje? Njia ya kwanza
ni ile aliyokuwa akisikia sauti mithili ya kengele.
Kwa hivyo Muhammad anasema wakati anapokujiwa na wahai, wahai ulikujia katika njia ya makengele. Wewe unafikiri we kengele, si unajua kengele? Koli, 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 koli. Sawa eh? Sasa wewe kuja nikupigia kengele kwa masikio, ni wahai. Unasikia ni nini nasema kengele? Kwa masikio, sawa eh? Sasa tunakuja tunaambiwa nichukulie hiyo hiki kitabu kingine. Riyadhu Sahilin. Ukurasa wa ngapi? 958.
58.
Hasoma tusikie.
Abu Huraira.
Tumeambiwa ile ingine inasema wahai unakuja kwa Muhammad kwa njia ya
Makengele.
Ya makengele. Soma.
Abu Huraira amesema.
Abu Huraira Abu Huraira ndiye bingwa ya wahadithi katika Uislamu katika dhehebu la Kisuni. Anasemaje?
Amesema.
Amesema kengele
kengele ni katika mazumari.
Ni katika mazumari Kwa hivyo mahali kuna makengele, nani yako hapo ndani?
ya shetani. Shetani.
Alafu tunaambiwa Muhammad wahai inamkujia kwa njia nini?
Kengele.
Ondoa shetani sasa kwa hiyo wahai.
Aponyoki.
Tachomokaje?
Hawezi.
Hawezi chomoka. Hawezi chomoka. Alafu naambiwa kwamba ati kuna malaika wawili Haruta na Maruta waliteremsha uchawi. Sasa hiyo uchawi iko wapi? Walioteremsha iko wapi? Kama si iko laani ni nini? Imeeleweka eh?
Kuna swali aje aje hapa mbele tu.
Wewe njoo kama swali. Njoo. Nafikiri mambo yameisha kila kitu. Nilikuwa najaribu kuangalia maswali mtandaoni sijapata. Au Deme umepata swali mtandaoni? Kuna swali mtandaoni umepata?
Nimeangalia mtandao yote ama.
Ndio nazunguka hapa. Basi karibu tumpe mic ndugu yetu hapa.
Watu wameelewa siku hizi.
Karibu.
Napenda kuuliza swali langu.
Simame hapa.
Haya, asante kwa nafasi hii. Napenda kuuliza swali ambalo linanisumbua sana kuhusiana na masuala ya majini na malaika. Maanake wenzetu upande wa pili ukiongelea majini wanasema majini ni kiumbe tofauti na malaika. Naomba mwalimu anisaidie kunitofautisha kati ya majini na malaika ni kitu gani? Asante.
Mwalimu karibu. Utofautishe majini na malaika.
Kitu cha kwanza ningetaka nijibu swali hili katika uelewa wa Kiislamu na niweze kujibu Waislamu kama akina Kisidei, maana mimi nimemsikia Kisidei akidai ya kwamba majini si malaika. Sasa nataka nithibitishe kwamba majini ni malaika. Kwa mujibu wa Biblia, majini ni malaika walioasi, naitwa foreign angels, Wale ambao ni malaika waliomwasi Mungu mbinguni ndio wanaitwa majini.
Angels.
Sasa katika hoja gani ambaye ninataka nianze nayo? Nitaanza na Qur'ani 18:50. Qur'ani 18:50, hoja yangu ni kwamba hawa majini ni malaika waliomwasi Mungu. Soma tusikie.
18:50 inasema.
Inasemaje?
Nakumbukeni tulipowaambia malaika,
Sasa wanasema kumbukeni walipowaambia malaika, msujudieni Adam.
msujudieni Adam. Basi wakamsujudia
Amri hapa ni nani wanaambiwa wasujudie Adam?
malaika.
Aha.
Basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Ehe. Sasa amri aliivujaje wakati yeye si malaika? Kwa sababu amri ilikuwa ya nani?
Malaika.
Sasa kama aliivuja, basi alikuwa malaika.
Malaika.
Kwa hivyo kwa mujibu wa hiyo aya, shetani mwenyewe ni malaika aliyemwasi nani?
Mungu.
Aliyemwasi Mungu. Sasa nichukulie asili ya majini ukurasa wa 105 nimalize. Malaika ni wale ambaye hawajamuasi Mungu, majini ni wale malaika wamemwasi Mungu. Hiyo ndio tofauti. Asoma tusikie.
Je, Ibilisi ni jini au malaika?
Je, Ibilisi ni jini au ni malaika? Jibu.
Ni jini.
Eh?
Ni jini anayetoka katika jamii ya kijini.
Yaani ni jini anayetokana na jamii ya nini?
Jini.
Ya kijini. Kwa hivyo sasa shetani anakuwa jini kwa sababu amemwasi nani?
Mungu.
Amemwasi Mungu. Pamoja na malaika zote waliomwasi Mungu, basi hao ndio majini. Malaika ambaye hawajamwasi Mungu wanabaki kuwa malaika.
Malaika.
Zaburi 104 mstari wake na wangapi? Ni wa 4. Mungu awafanya malaika zake kuwa pepo.
Huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake moto wa miale.
Ehe. Basi kwa hivyo ile kitu ambayo iko ni ya kwamba mapepo wachafu ni malaika ambaye walimwasi nani? Mungu.
Mungu.
Na ndio wanaitwa Lakini bado wale malaika waliobaki mbinguni wakiwa waaminifu bado wanaitwa malaika.
Majini. Malaika.
Na hiyo ndio tofauti ya ibada ya Mungu na ibada ya shetani. Ibada ya shetani kuna malaika wako ndani. Ibada ya Mungu kuna malaika wako ndani. Ibada ya shetani kuna majini wako ndani.
Yani malaika waovu.
Majini kwa nini walitoka mbinguni? Isipokuwa ni vile Muhammad amepiga kichenga akasema kwamba ati alifukuzwa kwa sababu ya kukataa kumsujudia Adam, kwa sababu anaambiwa Adam aliubiwa peponi. Huo ni uongo. Biblia inasema ya kwamba Adam aliumbwa kwenye ardhi, hakuubiwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Lakini kuna Adam wa pili ambaye ni wa wapi?
Wa mbinguni.
Ambaye ni nani?
Kristo.
Kristo. Kwa hivyo mbinguni shetani alikataa kumuinamia Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Akakataa Yesu ni mwana wa Mungu akiwa wapi?
Mbinguni.
Sasa wale malaika ambaye walimkubali shetani ni wale ambaye wanapinga Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na wale malaika waliobaki mbinguni ni wale wanakubali Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo ibada ziko ngapi?
Mbili.
Ibada ya wanaoamini Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na ibada ya wale wanakataa Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Iko ibada mbili tu. Ile ibada ambaye wale wanakataa Yesu ni mwana wa Mungu, majini wako Ile ambaye wale wanakubali Yesu ni mwana wa Mungu, malaika wako Ndani.
ndani. ndani.
Iko hivyo tu.
Na tunaiona hiyo ibada.
Muuliza swali umeelewa? Hilo ni swali la nzuri sana umeuliza swali, kwa nafikiri imekuwa faida kwa watu wengi. Maana watu wengi inawashinda na Waislamu ni wajanja hapo kuhusu jini na malaika. Maana ya jini ni kwa Kiswahili ni kitu kisichoonekana. Kwa msamiati rasmi ni pepo. Sasa kuna mtu yeyote ana swali? Kuna swali? Njoo uulize swali. Na kuna swali hapo limeulizwa sasa au kuandika nini tabu. Anauliza kuhusu umefundisha kwamba kuna pombe huko kwa pepo ya Waislamu. Lakini katika Mathayo 26, 26, 29 Yesu anasema hata kunywa mpaka huko mbinguni mzao wa mzabibu. Kwa hilo swali liwekee kichwani. Swali lako? Hili swali limeulizwa na ndugu anaitwa Bainogi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia nilitamani kuweza kusaidiwa, na kwa sababu ni hoja ambayo tumeendelea kuzisikia zinatolewa na Waislamu kuhusiana na Biblia kwa madai yao ya kwamba Biblia imepotoshwa kwa maana ya Injili, Zaburi pamoja na Torati. Swali langu ni hili: kwa mujibu wa Qur'ani, labda kama itaweza kusomwa, kwa mujibu wa Qur'ani tafsiri ya Abdalla Farisi sura ya 5 aya yake ya 47, waweza kuisoma msomaji?
Inasema, watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
ndiyo, watu wa Injili
Na wasihukumu kwa kufata yale
wasio hukumu.
Wasiohukumu kwa kufata yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndiyo maasi.
Sasa kwa mujibu wa Qur'ani ina Inaagiza kwamba watu walio na Injili wahukumu kulingana na Injili vile ilivyo. Sasa ni kwa vipi Biblia au Injili iliyopotoshwa Qur'ani tena iwaamrishe watu wahukumu kwa kutumia Injili hiyo hiyo ambayo imepotoshwa na inaagiza Qur'ani yenyewe? Natamani niweze kuelewa vizuri hapo, asante.
Haya, mwalimu karibu. Karibu. Ni huo ndo mchanganyo mkubwa.
Mimi nadhani ya kwamba swali hilo lilikuwa linawahusu Waislamu kama wangekuwepo ndio wangeweza kutujibu hiyo swali, maana sijui wangelijibu mpaka siku ya Kiyama ama wangepata wapi jawabu. Sasa katika habari ya Injili tuseme ya kwamba sisi Injili tuko naye, Torati tuko naye, na sababu ya Qur'ani kuanza kuikataa Injili na Torati na Zaburi na kusema ya kwamba imeharibiwa ni kwa sababu Qur'ani inafunga kitu inaitwa exhibit. Exhibit ni wakati wewe ni mwizi na unapelekwa mahakamani na kile ambacho umeiba. Sasa ukiwa wewe hutaki kufungwa, kitu ambacho wanatupa ni kitu inaitwa nini? Exhibit. Sasa kama kuna kitu ambacho kinaweza kuonyesha Qur'ani uongo wake ni Torati, Zaburi na Injili. Sasa ili Qur'ani isalimike ni kudai ya kwamba Torati hakuna, Zaburi hakuna, Injili hakuna, kwa sababu hizi vitabu ndio zinaonyesha uongo wa Qur'ani.
Qur'ani.
Kwa mfano, hebu leta hiki kitabu hiki next to you, kile hicho. Hiki kitabu kinaitwa Al-Hakam hiki. Hizi vitabu tumezinunua kwao na tukavisoma. Hebu nifungulie ukurasa hapo, nimekuwekea kitabu hapo. Usikie maneno haya, soma hapo.
Tunaambiwa Abdullah bin Omar amesimulia Mayahudi walimwendea Mtume
Ndio amesimuliaje? Mayahudi walimwendea Mtume
wakamwambia kuwa mwanamke na mwanaume
mwanamke na mwanaume ndio Yaani ukiona mwanaume na mwanamke ambao wamezini,
katika wao wamezini. Mtume akawauliza, Mnaona nini katika Torati kuhusiana?
akawaulizaje? Mnaona nini katika Torati kuhusiana Ndio.
na kurajimu? Wakajibu, Tunawafedhehi na wanapigwa mijeledi.
Wakajibuje? Ndio. Safi.
Abdullah bin Salim akasema, Mmesema uongo.
Akasemaje? Mumesema uongo, ehe.
Katika Torati muna haya ya kurajimu.
Katika Torati Ehe.
Wakaileta Torati.
Wakaileta nini?
Torati.
Kwa hivyo wakati Muhammad yuko hai, Torati ilile Sasa leo tunaambiwa Torati iliharibiwa, na wakati Muhammad yuko Torati ipo.
ililetwa.
Sasa iliharibiwa wakati amekufa ama iliharibiwa wakati gani? Kwa sababu Qur'ani yenyewe ndio inatuambia kwamba Torati imeharibiwa.
Imeharibiwa.
Na kulingana na wakati wa Muhammad Torati si ililetwa hapo Sasa ililetwa hapo alafu ikaharibiwa lini?
iko kabisa.
Sasa lakini kwa sababu hizi vitabu ndizo zikionyesha uongo wa Muhammad, ili uongo wake uendelee, ni ukimuonyesha Yesu ni mwana wa Mungu, anakuambia hiyo si kweli.
Si original hiyo.
Hiyo si original, hiyo ni ile imeharibiwa. Ukimtolea andiko Yesu alikufa, anasema hiyo si ile original. Kwa sababu ni kutaka kuondoa exhibit ama mahali ambapo ukweli wake unaweza kuonekana yeye ni Muongo.
muongo.
Kwa hivyo nafikiria kwamba swali hilo ambalo umeuliza brother lingekuwa vizuri kama Waislamu wangekuwepo watu waambie vizuri.
Usitoke hapa. Kuna mtu mmoja pale anaitwa Ahmad kwenye Biblia Nuru ya Dunia anauliza ni wapi Muhammad Waarabu walimuita ni muongo. Wewe umesema Muhammad ni muongo, si ndio? Ehe. Sasa anasema ni wapi, tupe katika kitabu, ni wapi Muhammad ni muongo, Waarabu walimuita ni muongo.
Kitu cha kwanza katika hii Qur'ani, unajua mtu kwanza anauliza ni kama si Muislamu, kama angekuwa ni Muislamu hangeuliza swali kama hilo. Basi yule ni Muislamu ambaye hajasoma. Kama angekuwa amesoma hangeuliza swali hilo. Nimekuwa nimetoa hapa andiko. Msomaji.
Naam.
Rudia hiyo 11:35 kitabu ambacho kinaitwa Qur'ani.
Nimesema wale Waarabu ambao walikuwa kinyume na Muhammad wakionyesha uongo wake, Muhammad alikuwa anawapea jina makafiri.
Makafiri
Sasa nasema makafiri wa Kiarabu.
wa Kiarabu,
Si hata kwamba kulikuwa na Wakikuyu huko ama watu wa Swahili, ati watu wa Tanzania. Ilikuwa huko Muhammad huko, kwani alikuwa na nani? Si alikuwa na Waarabu.
Waarabu inasema ndio kweli wanasema makafiri wa Maka,
Haya, soma tusikie. Inasemaje? Sasa Maka kuna nani wako huko?
Waarabu
Ndio kweli wanaosema makafiri wa wanasemaje?
wa Maka, kuwa mtume ametunga mwenyewe hii Qur'an.
Kuwa mtume ameitunga hii mwenyewe nini?
Qur'an kabisa.
Si ndio? Sasa hawa makafiri hawa, sasa swali nauliza, wapi wamesema Muhammad ni muongo? 15:91 Qur'ani. 91 Qur'ani.
15:91 nasema ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo aliyokusanya Nabii Muhammad akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Hawa wameifanya ni mkusanyiko wa uongo. Si unaona? Kwa hivyo hawa makafiri walisema ya kwamba haya maneno ambayo Muhammad amekusanya ni nini?
Ni uongo
Ni uongo. Na makafiri hao ni makafiri wa Maka, kwani watakuwa Wakikuyu?
wa Maka. Ni Waarabu wenzao waliokuwa wakiuliza maswali.
Nafikiri Amali Lobabu ameelewa kwamba makafiri ambao walikuwa ni Waarabu wa Maka walisema Muhammad ni nani? Ni muongo.
Uongo.
Haya, kuna mtu mmoja anaitwa Bainogu, majina magumu magumu sijui wapi haya. Anasema mwalimu umefundisha habari kwamba wao au masuhaba wa mtume walikuwa ni walevi na Qur'ani iliandikwa na walevi, na wakanukuu kwamba Shafii amesema kwamba huko katika pepo ya Allah watakunywa nini? Ulevi, pombe. Sasa yeye kanukuu Mathayo 26:29 akisema kwamba mbona Yesu kasema kwamba ni hata kunywa hapa duniani mzao wa mzabibu, naye ataenda kunywa pombe wapi? Mbingu, huko katika mbingu. Anataka umjibu katika jambo hilo.
Sababu ya watu wengi ni kuongeza maneno ambayo hakuna. Kwa sababu katika Mathayo 26 mstari wake ni wa 39, Yesu anasema sitakunywa tena uzao huu wa mzabibu. Yesu hajasema atakunywa pombe ama unywe ulevi, anasema uzao huu wa mzabibu.
Ni 29.
29.
Nasema, lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao wa mzabibu.
Ndio. Ulevi.
Mzabibu.
Sasa watu wengi leo wanadhani ya kwamba kila uzao wa mzabibu, kila chochote ambacho kina mzabibu ni pombe. Lakini pombe inageuka kuwa kileo inapokuwa imechanganywa na chachu. Ndio sasa inageuka inakuwa kileo, inaitwa pombe. Sasa Muhammad katika Qur'ani anasema ya kwamba katika pepo yao itakuwa na ulevi, si uzao wa mzabibu, kutakuwa na ulevi. Ulevi ni chochote ambacho unaweza kunywa ukalewa, huo ndio unaitwa ulevi. Sasa ingawa leo akina Shafii wanarebesha huo ulevi, wanasema hiyo ulevi ya peponi haitakuwa kama ya hapa duniani. Ile pombe itakuwa sijui tamu, sijui haitaharibu akili.
Kuna
Haitaharibu akili, kwa nini iitwe ulevi?
tiko na ladha mzuri.
Kama ingekuwa haileweshi basi haingeitwa ulevi, ingeitwa jina lingine. Lakini inalewesha, inaitwa ulevi. Saidia Qur'ani 47:15.
Inasema
Inaitwa ulevi.
mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake na mito ya ulevi.
Ndio. Safi. Ya nini? Safi. Twende. Ya nini? Ulevi, hata kama ukachukua kamusi, ulevi ni kitu ambacho kinaelewesha, kinaondoa akili. Kwa hivyo katika Uislamu, katika pepo yao kuna ulevi. Sasa Shafii akamalizia akasema nini? Pombe. Hiyo ndio jina mzuri. Pombe. Unaona katika Biblia kuna kitu inaitwa divai na kuna divai iliyochanganyika. Si kila divai inalewesha mtu, lakini divai iliyochanganyika ndio inalewesha mtu, maana ina chachu, imeshaganda, imeshachacha. Lakini ukichukua mzabibu leo uweke kwa maji, bado inaitwa divai, lakini haileweshi. Yesu anasema hata kunywa tena uzao wa mzabibu.
Mzabibu.
Yesu wakati alipokuwa ameweka uzao wa mzabibu, aliweka mzabibu akakunywa kesho?
Hapana.
Si walikunywa hapo hapo? Hiyo inaitwa juisi.
Wakafurahia. Naam.
Hata ukunywe dramu mzima huwezi lewa. Lakini kwa Waislamu wanaenda kukunywa ule.
Ulevi.
Ndio nikasema aya hiyo ya ulevi, wenye kuandika ni wale ambao walikuwa Wamelewa na ni walevi.
Wamelewa.
Wakasema hawawezi kuandika Qurani yote wakose aya moja ya kuwapea ulevi huko paradise.
Paradise.
Lakini soma katika Qurani 5:90. Sasa basi labda wakakunywa urefu huo kwa shetani. Kwa Mungu hakuna pombe. Ni kwa shetani tu anaweza pata pombe.
Huko ni zabibu fresh, fresh juice.
Qurani 5:90.
Nasema haya hizi za kukataza ulevi
Inasemaje? Aya hizi za Qurani 5:90.
90.
590 aya yake.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari
Nini? Ulevi. Ulevi. Na huo ulevi ndio utapatikana kwenye pepo ya Allah. Ulevi na kamari.
na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazama kwa mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Ndio. Kwa mishale, Safi. Twende. Na nini? Na katika kazi ya nini?
Ya shetani.
Kwa hivyo ulevi unapatikana tu kwa shetani.
Kwa shetani.
Kwa hivyo huwezi kutuambia ati paradise itakuwa na ulevi alafu tuambie ni kwa Mungu.
Kwa ni kwa shetani.
Iwezekani.
Asante mwalimu, umenyosha vizuri barabara. Lakini pia natoa wito kwa wale ambao wanaguswa na hizi kweli, usikae nyumbani. Tuna utaratibu, kama uko Kenya utaratibu upo wa kukusanyika ili upate mafundisho haya, na kama uko Tanzania pia utaratibu uko, njoo ujifunze masomo haya na wewe uingie kwenye umishonari. Huyu ndugu Amadi Robadi naona hapa ameshajibiwa, bado anarukaruka tu. Sasa ameanza kusema kwamba Mwalimu Ndacha mwenyewe hajui Kiarabu na anajifanya kuongea mambo ya Kiarabu. Naona
Wacha nimujibu hiyo.
Amejibiwa sasa, ameenda kwa Kiarabu. Waislamu lazima wako hivyo tu. Ai.
Eti kwamba Ndacha hata Kiarabu hajui, alafu anaongelea Kiarabu ha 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 ha.
Hilo tutamjibu tu.
Anacheka hapo.
Tunamjibu kwa sasa. Kuna swali lingine hapo?
Kuna Qurani.
Kuna mtu kamjibu hapa anaitwa Preston, anasema ala hakuna lugha anajua isipokuwa Kiarabu tu.
Yeah.
Kumbe kuna watu wanajibu hapa hapa. Haya, mwalimu yeye kuna kitu amekiongea hapa na kitafuta. Ishia anasema katika Qur'ani surati An-Naml yani 6 aya 33 inasema wao hawakuitii kuwa wewe, hawakumuita kuwa wewe ni muongo, bali ni ule ujumbe ndio hawautaki. Sasa swali langu ni wapi yeye Muhammad alipewa sifa ya uongo? Hilo ndio swali lake ambalo analileta. Mambo mawili hayo,
Uongo na kuitwa.
kwamba makafiri walikuwa wanaita ujumbe ni wa uongo, lakini Muhammad hawakumuita muongo. Unaona yuko active sana huyu Ahmad, na anasikiza kwa makini sana. Huyu ni mtu mzuri, takiwa asaidiwe tu. Na kuna kitu hapa nakitafuta amekizungumza kuhusu kukimbia kwa walimu. Huko nataka muwe mna maswali pia. Msikae kimya. Kama kuna swali lolote hata nje ya mada hii ulizeni.
Kunaona kuna maswali mawili hapa ndani pia. Haya.
Mwalimu, unaweza kuanza kujibu majibu haya? Kumjibu Ahmadi? Karibu. Afu tena anasema nazi yake hapa, kwani si nauliza maswali, shida iko wapi? Walimu hawawezi mkimbia huyo, shida yake anaropoka ropoka, watu wanataka hoja sio makelele. Ahmadi Robert, kama uko Dar es Salaam tunakuomba uje hapa Dawasa Tegeta. Kama unasema tunaropoka, wewe njoo Dawasa Tegeta, simama hapa utetee hoja ambazo walimu wako wamekimbia. Siku kama uko kimbia leo ungewaona mahali hapa. Karibu Mwalimu Ndacha.
Sasa kuna kitu moja ambacho tunachokiongelea kuhusu habari za Muhammad. Muhammad tunapoogelea hatuogelei habari ya nyumba yake, hata yeye na bibi na watoto. Tunaogelea kuhusu maneno anayodai ya kwamba ni ya Mungu. Na tunaogelea maneno ya Mungu. Hawa wamesema ya kwamba maneno haya ambayo Muhammad amekuja naye ni uongo.
Sasa unataka uambiwa tu mtu ni muongo wakati naambiwa maneno yake ni uongo, unataka uambiwe kitu gani ingine? Sasa huyo ni mtu ambaye anang'ang'ana asikia tu Muhammad akiwa wewe ni muongo, lakini ashaambiwa Qurani yake ni uongo.
Uongo.
Ni uongo aliyokusanya Muhammad. Alafu kitu kingine ambaye aliitwa, aliambiwa huyu ni mwenda wazimu. Nafikiri ni Qurani 13:6. Hebu angalia hapo. 15:6. 15:6.
15 verse 6
15:6.
inasema, na walisema kwa stihizai, ewe uliyeteremsha mawaidha, hakika wewe ni mwendawazimu.
Ndio. Sasa mtu hata kuitwa mwenda wazimu. Sasa ni gani afadhali unangojea? Unangojea tu aitwe muongo na wamemuita mwenda wazimu. Unaona? Lakini kile ambacho mimi nilikuwa nakiogelea naogelea kwamba katika Qur'ani aliyopewa Muhammad walisema ya kwamba ni uongo, si ya kutoka kwa Mungu, ambaye ndio ilikuwa mada ya leo. Mtumishi Masawe. Habari ya mambo ya Kiarabu, Waislamu wengi si wacha mimi. Naomba unisomee hiyo Qur'ani. Soma kwenye ngozi kwanza.
Hii ni Qur'ani tukufu kwa lugha ya Kiswahili.
Qur'ani tukufu kwa lugha ya Kiswahili. Haya, soma katika dibaji yake wanasemaje?
Wanasema, pili, kutoa mchango wetu katika jamii ya Kiislamu,
Ndio. Kutoa mchango wetu. Sasa hii ni Qur'ani nasoma. Kutoa mchango wetu kwenye jamii ya Kiislamu,
haswa wale wasiojua Kiarabu
hasa wale wasiojua Kiarabu ambao ni wengi.
ambao ni wengi.
Waislamu wengi hawajui Kiarabu. Kwa hivyo usishangae ya kwamba mimi sijui Kiarabu wakati Waislamu wengi hawajui Kiarabu.
Kiarabu.
Sasa mimi nafikiri nimemjibu.
Utakuta huyo Ahmad hata Kiarabu akijui. Amekalitu ile arifu b t t basi tu wa ndani sasa. Asimulize. Sasa kuna nani na swali hapo, tuchukue ya mwisho.
Kuna maswali mawili huko nyuma, imekuwa matatu.
Mko watatu. Nimpe ndugu, unapewa na swali? Nipe Kevin, karibu kwa maswali yako mawili. Deme nao unaweza kujibu.
Sawa sawa.
Kama utakuwa na umeliona linakuelekea.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Nimekuwa narudi mara nyingi kwa sababu nataka kujifunza sana.
Barikiwa.
Kwa hiyo tusaidiane hapa. Mimi nina maswali mawili, na swali langu la kwanza linauliza kwamba Agano la Kale ili ni la kwetu sisi Wakristo, lakini kwa sababu tumekuwa ni Wakristo wengi, basi ndio imekuwa imenipa nikapata swali. Kuna Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa nataka mwalimu tusaidie. Agano la Kale ni lipi na Agano Jipya ni lipi, na yana mahusiano gani haya maagano mawili? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, kuna habari ya sadaka. Je, Wakristo ama madhehebu ama makanisa ya Kikristo yanafaa kutoa sadaka? Na nikisema sadaka, wakati utakapokuwa unatujibu uweze kuongelea yale matoleo tunayotoa, si michango. Kwa mfano zaka na kile kinaitwa sadaka. Karibu.
Aya, asante. Aya, ameuliza swali nzuri, maswali mawili kuhusiana na zaka pamoja na Agano la Kale na Agano Jipya. Anauliza kuna mahusiano gani? Sasa Biblia imegawanyika katika sehemu mbili, kuanzia Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, hiyo ndiyo inayojulikana kama Agano la Kale. Alafu kuanzia Mathayo mpaka kitabu cha Ufunuo, hiyo ndio inaitwa Agano Jipya. Sasa swali la muhimu ameuliza na mahusiano gani? Hebu nisaidie kitabu cha Mathayo 5:5 mstari wake ni wa 17. Yesu anapokuja, na tunajua ya kwamba historia ya Yesu inaanza katika Agano Jipya, lakini alikuwa pia ametabiriwa. Utabiri unaanza katika Agano Jipya, Agano la Kale.
Lakini anazaliwa ambapo Agano Jipya imeanza. Sasa inasemaje? Yesu anasemaje? Maana tunatafuta uhusiano. Ni uhusiano gani huo? Soma hiyo.
Mathayo 5:17.
Nasemaje?
Anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii.
Naam. Na Yesu anasema katika Agano Jipya, anasema msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au Manabii.
manabii.
Torati tunaona inapatikana katika Agano la Kale. Soma.
La, sikuja kutangua, bali Kuitimiliza.
La, sikuja kutangua, kufanya nini? Bali kutimiliza. Kwa hivyo kama mwalimu wetu anatuambia kwamba yaliyoandikwa katika Agano la Kale, yani katika Torati, anatimiliza, inamaanisha kuna umuhimu sisi pia kuelewa ujumbe ulioko kwenye Agano la Kale zikiambatanisha na Agano Jipya. Inamaanisha ni ujumbe wetu katika kitabu cha Warumi 15 mstari wake ni wa 4 pia. Kwa hivyo lazima tuangalie yaliyoko kwenye Agano la Kale na Agano Jipya. Hapo ndio kuna ujumbe wetu ambao tunafaa tuelewe. Soma hiyo.
Warumi 15 Inasema, Kwa kuwa yaliyotangulia kuandikwa,
mstari wake ni wa 4. Naam. yote yote yaliyotangulia, ukisikia tangulia kuandikwa, na tunaona yanatangulia kuandikwa katika Agano la Kale. Mungu anamwambia Musa, njoo mlima Sinai, kampea amri 10. Yote haya yaliyotangulia kuandikwa,
yaliandikwa ili kutufundisha sisi, sisi.
yaliandikwa ili kutufundisha Kwa hivyo Agano la Kale na Agano Jipya, hiyo yote inafaa itusaidie na itufundishe Sisi.
sisi.
Kama ni Mkristo haufai kubagua. Maana kuna wengi leo wanabagua, wanasema hapana, Agano la Kale liisha. Hapana, hatufai kufanya hivyo ama kusema hivyo. Nafikiri kwa Agano la Kale na Jipya tunafaa tuelewe hivyo ya kwamba zinasaidiana, ni kama sister na ndugu, zinasaidiana katika kutusaidia kuelewa mambo mengi kuhusiana na uumbaji na hata salvation, wokovu wetu. Kwa hivyo hatufai kupinga hata moja. Tunapokuja kwa swala la zaka, zaka katika Agano Jipya pia tunauliza. Oh, kwa hivyo sasa tudili na Waislamu kwanza. Kwa hiyo ya zaka tuiweke pending. Haya, asante waelekezi wangu. Kuna swali lingine pia naomba uje ili uweze kuuliza, tuharakishe tuweze kwenda break, alafu tutarudi jioni pia katika sehemu ya pili. Lakini ulikuwa umeridhika? Haya, barikiwa, karibu. Haya, kuja basi uongezee alafu uulize swali. Kuja Bwana Masau. Masau njoo. Yako ni ya Kiislamu? Haya, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi mimi katika kujenga maswali ambayo ni natamani niweze kuuliza, ninatamani kuweza kuuliza maswali ambayo yataweza kujibiwa na Waislamu, kwa sababu haya maswali tunapouliza yapo kwa mtandao. Swali langu la kwanza kabisa ninahoji juu ya utume wa Muhammad. Kulingana na Qur'ani nasema ikiwa Qur'ani inakiri kwamba Torati na Injili ni ufunuo wa Mungu, yani Qur'ani inakiri kwamba Torati na Injili ni ufunuo wa Mungu, lakini Muhammad anafundisha mambo yanayopingana moja kwa moja na Injili kama vile kukataa kusulubiwa au wana wa Yesu. Kwa kipimo gani cha ufunuo wa Mungu tunaweza kuthibitisha kuwa Muhammad ni nabii wa kweli au sio wa uongo? Yaani kwa kipimo kipi sasa tunachoweza kuthibitisha ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu ikiwa amesema ya kwamba Torati ni ya Mungu, Zaburi ni ya Mungu, lakini anapingana na yale ambayo yapo ndani ya vitabu hivyo? Swali langu la pili, labda niweke swali la pili ni hili. Kwa madai ya Waislamu wanaeleza ya kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu, wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Waislamu. Sasa swali langu ni hili: Injili aliyopewa Yesu ambaye ni Muislamu ilipaswa iweze kutunzwa na akina nani ili isiweze kupotoshwa? Kwa sababu kama ni Yesu alikuwa Muislamu na wanafunzi walikuwa Waislamu, tungetegemea kwamba hiyo Injili ilitakiwa iwe na Waislamu. Sasa Waislamu leo tukiwaomba hiyo Injili ya Yesu Muislamu, mbona hawana?
Ni swali langu ni kwamba sasa ilipaswa itunzwe na nani? Asante sana.
Aya, asante kwa hayo maswali. Nafikiri hayo maswali yanaelekezwa kwa Waislamu kwenye mtandao. Ameuliza hiyo Injili ambayo ilipewa inafaa itunzwe na kina nani? Kwa hivyo hiyo ni maswali yao. Kwa hivyo hata sisi tunangojea majibu. Sasa tutachukua swali lingine tukingojea hayo majibu. Karibu mtumishi.
Asante, nashukuru sana kwa kuweza kupatiwa nafasi, na kwa sababu hata mimi mwenyewe swali langu linaelekezwa huko, ninaomba niulize maswali yangu mawili. Swali langu la kwanza linatoka na kwenye kitabu cha Qur'ani 471. Naomba unisomee hapo. 171.
471 inasema,
Naam.
Enyi watu wa kitabu,
Ndio.
msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Naam. Ndio. Naam. Endelea.
Masihi Isa bin Maryam,
Isa mwana wa Maryam, yani Yesu, ndio ni mtume wa Mwenyezi Mungu moja,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
Haya, ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu, hata tu sawa, ehe.
alilopelekea Maryam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu,
Ndio. Na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu, basi Kama roho zingine.
kama roho nyingine.
Basi sasa hebu nisomee andiko lingine, kwa sababu Biblia inasema kwamba kwa vinywa vya mashahidi wawili neno linathibitika. Sasa hebu nisomee Qur'ani hiyo hiyo, Surat Maryam 19:33 na 4. 33, 34.
33, 34 inasema, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, na siku nitakayokufa, na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
34. Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Huyu ndiye Isa bin Maryam.
Huyu ndiye Isa bin Maryam.
Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wengi wanaifanyia shaka.
Ndio. Aha, sasa ukisoma fasili zingine hapo ili neno la Wakristo wengine limeongezwa, lakini haya hebu tujiulize. Swali langu sasa. Kwa sababu kati ya Wakristo na Waislamu, Wakristo hawaifanyii shaka kauli ya Yesu, ila Waislamu ndio wanaifanyia shaka. Sasa swali langu, kama haya maneno yaliyoandikwa kwenye Qur'ani ni ya kweli, Yesu Kristo ni kauli ya haki na ni roho yake Mungu na ni neno la Mungu, kama haya maneno ni kweli, mbona hawa Waislamu wameacha kuifata kauli ya haki ya Yesu Kristo alafu wanakuwa ni wafuasi wa kauli nyingine kinyume na Mungu? Hilo swali langu la kwanza. Lakini nisomee katika kitabu cha Yohana 14:6.
14:6, kitabu cha Yohana.
Naam.
Nasema 14 verse 6.
Ndio. Naam.
Nasema Yesu akawaambia, Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Akawaambiaje? Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu, ila kwa njia ya mimi.
Sasa asante. Sasa ukilinganisha ile Qur'ani 19:34 ukalinganisha na hili neno, unaona haya maneno yanapatana. Lakini sasa Waislamu kwa nini hawawi wafuasi wa Yesu ili aliye ni njia ya kweli, aliye kauli ya kweli, halafu wanakuwa wafuasi wa Muhamadi ambaye Muhamadi huyo hatuna udhibitisho kama huu unaopatikana katika vitabu vyote viwili vikimdhibitisha huyu mtume, hata wakimuita mtume sawa, aliyetumwa na Mungu, aliye neno la Mungu, aliye roho wa Mungu. Asante.
Aya, asante. Pia hiyo ni majibu ambayo tunangojea kutoka kwa Waislamu. Aya, karibu kwa swali lako pia.
Bwana ni mwema
siku zote.
Katika Qurani 62 sura ya 3, naomba nisomee hapo.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Ndio. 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 Sawa, swali langu lipo hapa. Katika aya hiyo inasema hivi, na amemleta kwa wengine ambao Bado
hawajaungana
nao. Kwa hiyo kwa mujibu wa hiyo aya, Waislamu walikuja nyuma, Ukristo tayari hapo ulikuwaje? Ulikuwepo. Sasa swali langu lipo hapa. Kama Waislamu walikuja nyuma, iweje leo hii kitabu chao kio kinasema kweli? Asante.
Haya, barikiwa. Kwa hivyo na sisi pia Wakristo tunaungana na hayo madai ya kwamba Wakristo walitangulia Waislamu wakaja nyuma. Kwa kweli Mtume Muhammad amekuja baada ya Kristo kuondoka miaka ya 600, sijui 22 ama 50 na ngapi hapo. Kwa hivyo ningependa tuweze kumalizia hapa ama kuna swali lingine. Kwa hivyo hayo maswali yote ambayo yameulizwa Waislamu kuhusiana na ndugu watatu waliotangulia yalikuwa yanaelekezwa kwa Waislamu. Kwa hivyo tunangojea majibu yao. Haya, tutauliza swali la mwisho alafu tutamalizia hapo, tukue na break. Tumia tu mic.
Haya. Mimi kwa maelezo ya jana ya shehe aliyekuwepo hapa, mara nyingi nisikia anakuwa anarudia sana wanafunzi wa Yesu walikuwa Waislamu. Lakini najiuliza kwamba labda watusaidie majina yao hao wanafunzi waliitwaje? Watuambie wanafunzi wa Yesu wanaotajwa walikuwa Waislamu walikuwa ni nani? Shabani au nani?
Barikiwa sana. Bonge la swali. Pia swali hili waendee Waislamu wote, kina Mazinge, Shafi na Kisede. Nimeuliza Waislamu wanadai ya kuwa Yesu alikuwa Muislamu, inamaanisha pia wanafunzi wake ni Waislamu. Sasa muulizaji anauliza majina ya hao wanafunzi yalikuwa ni gani? Kuna Muislamu anaitwa Mathayo, watatujibu.
Au Yesu alikuwa ana mwanafunzi anaitwa Abdalla au Kisede.
Tunangojea hiyo majibu.
Haya, nafikiri tuishie hapa. Muda umeenda, muda umesonga. Na kuhusiana na hoja au maswali ya Wakristo, nafikiri tutafuta muda mwingine tujibu maswali ya Wakristo kuhusu utatu, kuhusu hiyo zaka, kuhusu sadaka na mambo kama hayo. Tutahojiana sisi kwa sisi. Ila tumesimama hapa kutimiza kile ambacho tulikubaliana na Kisede pamoja na wenzake kwamba siku ya Jumatatu kuanzia saa 4 asubuhi mpaka jioni ya saa 11 tutakuwa na mdahalo katika mada mbili kama tulivyofanya mada za jana. Lakini ndio hivyo tena, sababu zimetolewa nyingi, ingawa hata leo nimetukanwa hapo kwenye message na baadhi ya Waislamu kwamba mimi nimeongea uongo, lakini siko hapa kuongea uongo kuhusiana na hao walimu wa Kiislamu. Sababu ambazo zimetolewa na wao ambao nimeongea nayo binafsi ndio hizo ambazo nimewasilisha hapa katika meza hii, na kile ambacho wamekitoa simulizi kule basi ni yeye kulingana na hoja ambayo ameijenga, lakini sisi tumeongea baina yao na sisi kuhusu sababu ambayo imefanya wasije. Kisede amesema kwamba yeye kazuiliwa na Mbogo, lakini ana nia ya kuja, kwamba Mbogo ni kiongozi wake hapa Dar es Salaam katika eneo lao la Waziri, na Mbogo mwenyewe amesema hata kuja kwa sababu jana aliona kwamba ameziakiwa, lakini video ziko zimerushwa, kila mtu ataangalia, na kama kuna ziaka yoyote niko tayari kama msimamizi wa hoja hizi kuomba lazi, lakini sijaona ziaka yoyote ambayo inamfanya muhadhiri asije katika kujibu hoja kama hizi. Na pia tumetoa fursa, tumetoa hoja, Waislamu au viongozi wa dini ya Kiislamu wanaweza wakaomba mdahalo wakajibu hizo hoja katika hizo mada. Na pia kuna vijana hapa wa Kikristo wamejenga hoja, tunaomba pia wakajibiwe na mtutage. Mungu awabariki. Baada ya kusema hayo, tuweze kupiga magoti tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema na rehema zote ambazo umetutendea katika maisha yetu. Tumekusanyika mahali hapa kutimiza wajibu, na kama ilivyo kawaida yetu hatujawahi kuahidi tukashindwa kutimiza, maana wewe ndio uko pamoja nasi. Kwa neema yako na fadhili zako ambazo umetutendea, tupe moyo huu wa kuweza kukabiliana na kile chote ambacho kiko mbele yetu kama ulivyotuagiza. Mtume Paulo, mtume wako wa mataifa, ulimfundisha kuhojiana na Wakristo na Wayahudi, kuhojiana na watu wasiomwamini Mungu, na aliweka mahojiano na akawashinda kwa hoja, na hatimaye wengi wakaamini ile imani. Nasi Bwana tumetoa yote ambayo tuko nayo kwa leo. Tunakusii wale wote ambao wamesikia kwa makini, haiza ni Waislamu ama Wakristo, Kawafungua ufahamu wao waweze kumwelewa mwanao na kujitoa kwake. Tunawaombea wote ambao wametoa muda wao na bando zao kufuatilia mkutano huu katika mtandao wa kijamii na wale ambao wamehudhuria mahali hapa, mkono wako usiwaache. Bariki pale walipopungua na ongeza kile walichokitoa. Asante Baba yetu wa mbinguni, amani na haki iambatane na watu wako hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Tunaahirisha mkutano huu kwa muda na baadaye tena tutarejea katika mambo mengine. Kwa jina la Yesu tunakuomba, amen.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.